CEO wa Simba Sports Imani Kajula kuelekea mwisho wa mwaka 2023, Simba Sports huwa wamekuja na kitu kipya ambacho kinaitwa Mfalme wa Shangwe. Huyu hapa ni Imani Kajula ameeleza ni kubwa mwasisitiza wana Simba kushiriki kwa sababu hiyo ni namna pekee ambayo ya kushawishi na kuiwezesha klabu yao iwasajili wachezaji wenye majina ambao wanawataka wenye hadhi ya kuchezea Simba Sports Club na kuivusha kwenda mbali zaidi.
Lakini naye hashiriki kwenye kuisaidia timu, basi inakuwa ni ushabiki usiokuwa na faida. Kwa hiyo kwa mashabiki wetu ni faida ambao tunaamini Simba mashabiki wake wote ni wenye faida, lakini hata watu wote wenye mapenzi ya soka wenye faida. Mfalme Shangwe ni shindano la kushiriki ili uweze pia kusaidia maendeleo ya soka. Eneo mojawapo ambalo litafaidika na mapato yatakayotokana na Mfalme Shangwe ni soka la vijana. Tujue wazi kwamba Simba ni klabu ambayo mwaka huu tuliwekeza kwenye kutafuta vijana bora kabisa, na tuna timu nzuri sana ya under 17 ambayo tuliifanyia mchakato wa kuikusanya, kuitafuta kwenye mikoa mingi sana ya Tanzania. Na kwenye timu ile, kwa hapa tu mfano, ina wachezaji 15 kwenye timu ya Zanzibar iliyoshinda ubingwa wa under 15 ya CECAFA. Kwa mnaweza mkapata picha ya ubora wa kikosi cha Simba cha under 17. Kwa hiyo watoto wale tunataka tuwatengenezee misingi imara ya kuweza kucheza soka endelevu ili timu yetu hii tunayoipenda iweze kuja kuwa na wachezaji walio bora sana. Kwa unaweza ukaona jinsi gani Mfalme Shangwe inaunganishwa na maendeleo ya klabu yetu kutokana na ushabiki wenye faida. Tunapozungumzia Simba yenye uwezo wa kuchukua kombe la Afrika, tunazungumzia Simba yenye uwezo wa kutengeneza vipaji toka ndani. Na wachezaji wanaokuwa toka ndani wanakuwaga ni watu ambao wachezaji wako very committed, kwa sababu wanakuwa na mapenzi ya timu ya dhati kabisa. Wanakuwa wanaielewa klabu yao kwa sababu wamekulia ndani. Lakini pia klabu zetu zina wajibu wa kuendeleza na kukuza vipaji vipya badala ya kuchukua tu wachezaji ambao wako tayari. Kutokana na hili ndio maana tukaona ni lazima tubuni mikakati ya kutengeneza timu nzuri ya vijana, lakini tutengeneze pia misingi imara ya kifedha kwa ajili ya malengo yetu haya kuweza kufikiwa. Niwashukuru sana mashabiki wa Simba, lakini pia mashabiki wenye faida wa Simba na mashabiki wa soka Tanzania, na tunawakaribisha sana kwenye Mfalme Shangwe tukielekea kwenye sherehe za mwisho wa mwaka. Kupitia mkutano huu niwatakie kila la heri za kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka, ili muwe mna furaha, na tunaamini kabisa kwamba tutaendelea kujitahidi kadri tunavyoweza Simba iwe ni sehemu ya furaha yenu kuelekea mwisho wa mwaka huu. Asanteni sana.
Wenye faida.
Hata unajua pia soon tutakuja na kitu kinaitwa haki na wajibu wa mashabiki, lakini hili sio la leo, ni la siku nyingine. Kwa sababu mashabiki wetu pia lazima wajue kuna haki na wajibu.
Aha, Nasra Kitana, karibu.
Nani mwite George, eh? George White. Hapo karibu hapa.
Karibu Nasra.
Sio, nilikuwa naomba kufahamu hiyo mshabiki shangwe, yani wanashiriki Mfalme Shangwe wanashiriki vipi kama shabiki?
Yes. Mfalme Shangwe. Yes. Sawa. George yuko wapi?
Jingine? Aha, Sadam.
Nani umeenda kumuita? Ahmed Branco.
Sio, limetajwa dau nono hapa la milioni 500.
Yes, fedha hizo za kushindaniwa jumla yake.